Mimi ilikuwa inabidi tu nishughulikia watu wengine.
Mm.
Juu mimi ndo nilikuwa kwa hiyo position.
Yeah. Mm.
Na being in that position,
Mm.
nile sikuwa nataka unajua pia, mi wanasema siwezi kakulilia shida zangu.
Mm.
Sikuwa nataka niwalilie shida zangu.
Yeah.
Nilikuja nikawaambia sitaki niwalilie shida zangu ati niko na hii na hii na hii.
Mm.
But nataka tukifanya hii na hii, hii na hii ikuje.
Mm. Yeah.
Sawa.
Okay.
Umeanza kunipata sasa.
Mm.
Exactly.
Hapo ndio akakwambia ukitaka hivyo uende places hizi semaga kwe.
Sasa so sahii nikawa kwaki hivyo, nimekuwa na survive hivyo.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
So survival ijakuwa mbaya na ijakuwa mzuri.
Yeah.
Kuna wasa walikuwa na come through.
Mm.
Hadi akina huyo Eve Mungai na huyo Trevor wake.
Yeah.
Alikuwa na come through mi kwangu vizuri. Juu ni mabeshte zangu sana.
Yeah. So wana come through aje? Loan ama jobs?
Loans, hawajanipatia loan. Walikuwa tu wananisaidia.
Jobs. Mm.
Like hiyo reference wanaweza kurefer huku.
Oh.
Job kama mboka itakubali sawa.
Mm.
Pia nilikuwanga MC.
Mm.
Yenye ilikuwa inanipush sana, yenye ilikuwa inanisurvivisha sana hiyo time.
Mm. Yeah, ni MC.
Ni MCing mara moja moja, na nikipiga job na Wololo hiyo pia ana come through, hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Oh, so uko tight na Mungai Eve na nani? Na Trevor?
Ati?
Uko tight na Mungai Eve na Trevor?
Ni mabeshte zangu.